Mume wangu, mbona toka ndani ya yayu funga kuja kufungia nje? Unawahi wapi?
Ah, sikiliza mke wangu. Kuna sehemu nawahi kidogo na mambo naenda kuyafanya.
Wapi?
Hapo mbele.
Majambo gani?
Mimi hapa kuna majambo nashughulikia sasa hivi, lakini ya maendeleo kuhusu sisi.
Mume wangu umezidi. Una wiki, unaingia unatoka, unaingia unatoka, sikuelewi, sikutambui, unaona upo upo tu yani, hata sielewi.
Kutokana na maisha ya jinsi nilivyo nayo mimi, hali hii unaiona.
Mama, nilikuja kukutazama, so naona muda umewadia na nataka kuondoka. Kama unavyojua, kuna biashara nafanya, so muda unazidi kuyoyoma na biashara zangu zinakwama. Yeah.
Sawa, nimekusikia.
Lakini kule mwenzako mimi nilipo, jua ni kali sana, sometimes mvua inanyesha, ukizingatia na huku niko na mtoto, chakali chakali, hali tata tata. Sasa mamangu, nilikuwa nakuomba angalau nikuachie mtoto, ila nitakuwa natuma kila kitu ambacho kinahitajika, kama hutojali.
Nimekusikia mwanangu. Ila sasa ni mtoto wako ni mdogo, alafu ananyonya. Utapomwacha kuniachia mimi, sikatai mjukuu, ila mazingira yangu hayafai kukaa na mtoto mdogo kama hivi. Maisha yangu mwenyewe umekaa siku 3 umeona. Maisha yangu ya shida. Sasa nakumpa shida mtoto wako itakuwa swala hili kidogo. Muonee huruma mtoto wako.
Nakuomba mamangu, kama hutojali, kila kitu nitakuwa nafanya kwa ajili ya wewe na mwanangu. Please, naomba nikubalie.
Kitonga mama, nielewe hapo. Na wewe mwenyewe umetaka utu uzima kuzaa kukaa na mtoto wako. Mimi nilivyo babako alivyofariki nilikuwepo nyinyi kwa ngapi? Watano, wewe ni mdogo. Na nikapambana mpaka mmesoma wote. Na haya si angetokea. Walikuja wanaume hapa wa maana, ukasema mimi nataka wa mjini. Leo wa mjini umewapata na mpaka amekuzalisha. Sasa amekutupa. Nenda kwa mwanamume huyo alokupa huyo mtoto, ana wazazi wake peleke, lakini mimi kuchukua majukumu hayo baba siwezi.
Na hii nyumba nilionayo, kwa hadhi uliyokuwa nayo wewe, mimi siwezi kuishi hapa. Ni lazima muonekano wako nitafute sehemu nzuri ili uishi, si hapa. Ndio maana napambana.
Hasa mambo gani hayo usiyojua mkeo?
Sio kila jambo ulifahamu. Sio kila jambo mke wangu ulifahamu. Nisikilize. Haya majambo anafanya mtu mwanamume. Upo muda wako utakuja kujua. Una haraka gani?
Oh. Haya, ngoja tuone.
Siwezi tu.
Ndiyo, mama, nafahamu kila kitu, najua ambacho nakilenga. Nilikuwa naomba tu.
Si ulijiona we mkubwa, mimi ni mdogo, ukajifanya wewe umesoma, unajua kila jambo, lakini nilokusomesha mimi. Kila nilichokuambia mwanangu ulinikana. Sasa umeyaona. Fanya safari, rudi kwa baba wako, mkakae mlee mtoto. Msiletee majukumu hayo, sitaki. Nimepambana na nyinyi mpaka mmekuwa. Leo tena mnipe majukumu mengine. Hayo kwangu mimi halipo. Nishakwambia, niache nipumzike.
Mama, sio ulikuwa tu ni utoto, nisamee tu, mambo mengine yaendelee. Hivyo huna hata utu. Nateseka na mtoto, mvua yangu, jua langu. Hatuwezi nihurumia.
Umlee huyu mpaka awe mkubwa. Akifikia miaka 7 nimlete hapa, lakini umlio mimi simchukui. Miaka 7 najua namwacha hapa, mimi naenda kufanya shughuli zangu. Wewe mwenyewe unashindwa mimi. Toka ulivyoondoka hapa ndo kwanza nimekuona juzi. Tena nimekuona na huyo mtoto. Ulikuwa unatuma msaada gani? Au baada ya kuhemewa na kazi huko ndo unaniletea mimi? Fanya safari nenda. Tena ufanye uondoke, usitake kunipandisha pressure size.
Mama.
Basi naondoka.
Na haya si angetokea. Walikuja wanaume hapa wa maana, ukasema mimi nataka wa mjini. Leo wa mjini umewapata na mpaka amekuzalisha. Sasa amekutupa. Nenda kwa mwanamume huyo alokupa huyo mtoto, ana wazazi wake peleke, lakini mimi kuchukua majukumu hayo baba siwezi.
Asante sana. Saizi bwana.
Safi bwana. Shikamoo.
Bana, samahani. Mimi sina haja ya huduma sana ya hapa. Lakini kama hautojali mimi nitaniulizie kitu bwana.
Haina shida mzee.
Mimi shida yangu kubwa naulizia hawa jamaa wa kiwandani hapa. Nasikia kuna masuala ya mchanga mchanga mchanga. Sasa nataka nifahamu kuna chochote unajua zaidi ya hiyo?
Ninachokifahamu mimi mzee,
Tafuta njia yoyote huyu mtoto kuwa mbali na sisi ili penzi letu liendelee. Najua unanipenda na unajua kwa mimi nakupenda, ila kikwazo ni huyu mtoto.
watu wengi hapa huwaga wanaendaga Mkiu. Kuna jamaa mmoja pale ana duka la tiles kubwa tu, ukifika jamaa ukimuulizia atakupa mlolongo mzima, kwa sababu watu wengi huwaga wanaendaga pale. Ila kinyume na hivyo sina tena nalijua.
Asante sana.
Haina shida mzee, karibu.
Acha niende.
Ah, sawa.
Asante sana.
Karibu mzee.
Asante. Asante sana. Samani, ujio wangu mimi huu nimepata taarifa kwamba shughuli zenu mnanunua michanga. Kwa hiyo eneo langu mimi ninalo pale. Nataka nikuuzieni, huenda nikafanikisha hiyo.
Eneo la kwako wewe.
La kwangu mimi mwenyewe.
Mashahidi wa pande zote nne wapo?
Lile bwana, usiwe na tabu kwa sababu lina hati miliki ya kiserikali.
Ah, sawa. Haina shida, wewe ondoa hofu kwa sababu mimi ndo nasimamia masuala haya. Kwa hiyo niliomba kutoka mimi hapa kuja huko ni ngumu. Lete malighafi kwanza niione, alafu hata tukitoka hapa tukienda huko inakuwa vizuri zaidi.
Halina shida. Mimi nitafanya hivyo Takavyo nitaleta ili uthibitishe. Kama itakuwa imefaa basi nitashukuru sana.
Basi sawa. Wewe fanya hivyo.
Haya.
Basi ni shida.
Haya bwana.
Sawa, ondoa shaka. Basi ondoa hofu.